Nasema hivi mpaka ule wa 8. Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama upendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi anasifiwa sasa. Kazi ile ni ya uaminifu watendea hao ndugu na hao wageni, nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe watenda kazi pamoja na kweli. Anapewa onyo, mstari wa 11. Mpenzi, usiwige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Gayo alikuwa akisikia kanisani tunaleta mgeni wa semina, wa Pasaka, wa Krismasi, wa Pentekoste, wa kuja kufundisha ndoa na unyumba. Gayo anasema mahali pa kulala ni mimi mchungaji, sio na shida. Watu wanashangilia. Alikuwa na roho ya kutunza watumishi wa Mungu. Yaani tunaweza kusema sasa mtumishi wa Mungu amekuja hapa, nauli ya kwenda mpaka Kibondo nyumbani kwake, tutapataje pataje hapa tujipige pige. Gayo anasimama, jamani wapendwa, mimi nitaitoa hiyo nauli. Watu Gayo alikuwa na roho ya utoaji. Alitoa maharage, alitoa ngano, alitoa kila kitu vitumike kwa watumishi wa Mungu. Hata kama kwaya imekuja, anasumbuka walale vipi, alafu watasafiri vipi. Kama wamekuja kutoka Buseresere na Katoro, anachukua usafiri, anawasafirisha. Oh, ukiwa na Gayo kanisani, mchungaji, mambo yanaenda. Ukiwa na Gayo kanisani, mambo yanaenda. Gayo hana roho ya mgomo. Gayo hajui kukwamisha. Anaambiwa sasa, kwa sababu ya yale mambo mazuri aliyokuwa anayafanya, anaambiwa sasa, anaombewa, anasema anaombewa na Yohana, anaambiwa kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Ukifuga kuku zinafanikiwa, ukifuga mbuzi zinafanikiwa, ukilima mashamba zinafanikiwa. Yaani ametabiriwa baraka tele tele tele, alafu anaambiwa uwe na afya bora, uwe na afya njema, hakuna kikohozi, hakuna UTI, hakuna uti wa mgongo, hakuna kipanda uso, yaani magonjwa yote yamepigwa full stop, mkasi mwekundu. Akaambiwa akafungulia baraka. Unajua mtu mtoaji anafungulia baraka za mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, zinamiminika.
Amen.
Sema amina. Sema amina. Nikupe siri, nikupe siri. Hawa wachungaji na mimi nikiwemo, naimwaga siri. Unajua sisi ndio password. Wangapi wana simu za touch? Hizi simu za kubonyeza hivi. Ah, kumbe wengi tuna simu za touch. Mikono jitahidi ununue touch iwe na password. Sasa niseme sasa hivi, ufunguo wa baraka uko kwa wachungaji. Mchungaji ukapeleka vitu mchungaji yale jioni kama hii, yale pamoja na mke wake na watoto, usiku atakavyoomba. Narudia tena, usiku atakavyokuombea, shetani atakipata. Huyu mtumishi wa Mungu huyu Huyu ni Gayo. Gayo alisafirisha wageni. Gayo aliwatunza wageni. Gayo hakuwa na roho ya uchoyo. Gayo alikuwa mtoaji. Akisikia mchungaji ana safari, anasema baba, usijali, nauli ya kwenda na kurudi ipo. Anasema mtu mchungaji, oh haleluya, Bwana yu mwema, amejitokeza mtu mmoja, jamani, ninaenda na kurudi, labda mwingine mnaweza mkanisaidia za vocha njiani, kama unagusa za vocha njiani nipatie. Hao ndio tunataka. Kisection tunataka, makanisani tunawataka. Je, wewe ni Gayo? Lakini kuna huyu mtu ni hatari, dumuzi huyu Diotrefe. Diotrefe alikuwa na roho ya uchoyo.